Kutokana na kuongezeka kwa uhaba wa nyumba za wafanyakazi wa wilaya Mafia hasa katika sekta ya elimu na afya, naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia ambaye ndiye mbunge jimbo la Mafia QS Omar Kipanga ameandaa mpango mkakati wa kumaliza tatizo hilo jimboni kwake. Hayo ameyaweka wazi wakati akizungumza na baadhi ya vijana waliopatiwa mafunzo ya kujenga matofali ya udongo ambayo yana gharama nafuu kwenye matengenezo yake na kuahidi kuwawezesha na kuanza kazi rasmi ili wafanyakazi wote wanapofika kisiwani Mafia waweze kufanya kazi wakiwa katika mazingira salama.
Teknoloji rahisi kwa kutumia watoto hapa hapa, lakini tujenge nyumba kwa gharama iliyo ya chini. Kwa hiyo tunataka tuchukue kwanza kama pilot study, tufanye kama utafiti kwa kutengeneza nyumba moja, sawa, ya kawaida ambayo tutapata mchoro wake ambao ni standard, tutauomba hapa halmashauri tuijenge nyumba hiyo, tutakubaliana kwamba tuijenge wapi ili tujue gharama zake, alafu then tuchukue sasa hiyo taswira tuweze kuiduplicate kwenye maeneo mengine. Sawa? Sasa hatuwezi kufanya hiyo kwanza bila kuwa na zile tofali, si ndio? Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tufanye utafiti kwamba ule udongo wa kutengeneza zile tofali unapatikanika sehemu hapo, sehemu gani? Ikiwezekana hapo ambapo unapatikanika ule udongo ndio twende tukafanye uzalishaji, fabrication ya hapo. Kama itaonekanika kwamba kusafirisha ule udongo kwenda umbali mrefu ndio itakuwa ni gharama kubwa, tutakwenda kufanya ule uzalishaji pale pale pale. Jukumu letu sasa itakuwa ni kuhamisha zile tofali pale zilipozalishwa na kupeleka site ambapo zinatakiwa kwenda kujengwa. Na wajengaji kimsingi mnatakiwa kuwa nyinyi. Sasa baada ya kufanya utafiti, kwa sababu ile tulifanya utafiti kwanza shirika la nyumba, lakini baadaye tukasema kwamba ile teknoloji iweze kuenezwa Tanzania nzima na mashine zile zipelekwe katika kila halmashauri kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini wenzetu wa halmashauri wakapewa task kwamba hawa vijana wapeni mashine, lakini vile vile wapeni mtaji. Kuwe na vikundi ambavyo wakishapewa mtaji wanaweza wakazalisha ili hata wananchi wa kawaida wanaweza kununua kupitia wao. Kwa hiyo hawa tayari wakawa ni nani? Wakawa ni wazalishaji wa tofali na wananchi watanunua. Ina maana teknolojia hii ni rahisi, lakini itatengeneza nyumba ambazo ni imara, ambazo zinadumu kwa muda mrefu, lakini kwa gharama ambayo ilikuwa nafuu.
Nao baadhi ya vijana hao wamemshukuru mbunge wa jimbo hilo sambamba na kumwomba kuwapatia tena mafunzo ya kuchakata mchanga na udongo wa kuandaa matofali hayo, kwani kwa sasa tayari muda mwingi umepita bila kufanya kazi yeyote.
Kwa sababu pale tulikaa sisi muda mwezi huu mmoja, tulikuwa pale tulichimba mchanga, tukachekecha mchanga, tukafundishwa jinsi ya kufukua matofali, matofali mazima, vipande na viunganisho vingine kwa kutumia zile mashine zilizoletwa pale. Lakini hatua ya kusema kuchimba msingi, kuanza kujenga hatukufikia kwa sababu muda tuliotumia pale ulikuwa ni mwezi mmoja, ulikuwa ni muda ni mchache. Sisi tulijifunza aina ya kufukua tu yale matofali.
Lakini katika mwendelezo wake, yani ulivyokuwa ni tofauti na mwanzo ambapo tulivyoambiwa. Mwanzo tumeambiwa tutafanya zoezi lile muda mwezi mmoja, tutakapomaliza pale tutawezeshwa ili tuweze tukaitumia ile elimu tuliyopewa pale tuianzishe huko vijijini tunapokwenda. Lakini mwishoni kabisa wa mambo yale kwamba pale kulikuwa kuna mashine moja kama ya mfano ilitolewa pale kwa ajili si ya kufinishia, lakini baadaye tuliambiwa kwamba tutatoa mashine, kila kijiji kitaweka vikundi. Vikundi vile maanake kitakuwa vinatoa uwezeshaji, watawezeshwa kiasi cha mwanzo cha kuanzia na mifuko 50 pamoja na mashine. Pale tukakaa kambi, tumemaliza kambi, tukaambiwa tuandae vikundi, tukaandaa vikundi, tukaambiwa tusajili vikundi vyetu tuvipeleke huku tufungue akaunti. Baadhi wengine tukafungua hadi akaunti, lakini mwisho wa siku hakuna kitu hata kimoja ambacho kilichowezeshwa mpaka kufikia.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.